Na mnaelewa mambo mingi hata kuliko sisi. Tunataka Gen Z wetu wote wachukue vitambulisho, wajiandikishe kura, ndio tuende pale kwa uchaguzi. Huyu Kasongo akuwe one term. Si ni one term? Ni one term, si one term? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe mufisadi, wewe muongo, ni one term, si one term? Si tumemaliza hiyo maneno? Hakuna maneno mingi hapa. Wewe Kasongo, hata ukipatia yeye saa bilioni ngapi, na hii wabunge wako hawa vibaraka, watu ya praise and worship team, wazunguke hapa kwa mlima, hiyo pesa yote watu watakula, kwa sababu hatuwezi zika ndovu na pembe zake, itakuwa ni ujinga. Kati guo njogu nego niko na meguogo ya beruto meguo, hiyo yote iko hapa ya kufikiria unaweza danganya hii watu ya Mlima Kenya. Ulitudanganya sisi na Biblia tukaangukia. Sasa unatuma MPs na pesa ati 500 500 ati udanganye sisi. Wajinga waliisha katika sehemu hili na hakuna mtu ya kudanganywa. Ile wanaendelea nayo ni wizi ya mashamba pale Ngong Road. Wameiba eka 5 acres imekatwa leo usiku, na wale watu wamepewa kiwanja ya kujenga ile ya Talanta Hela, wanaambiwa wajengee rais hoteli hapo, ikiwa ni commission yake kwa hiyo kazi ya kujenga stadium. Wizi ya mashamba ndio imezidi, na huyu Arap Mashamba, si mnajua Arap Mashamba? Sasa amechukua 5 acres pale Ngong Road, na hiyo watu contractor ambaye anajenga hiyo stadium ya Talanta Hela ndio anamjengea hiyo hoteli kama commission yake ya kumpatia hiyo kazi. Na hii ndio maneno tunataka tukomeshe, na tutakuja kukomesha. Andu aitũ ngĩrĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno, twĩbange, nĩ twĩbangĩte. Sisi tusikubali kugawanywa. Huyu Kasongo mimi nilikosana na yeye, alitaka kugawanya hii mlima ati Mount Kenya East na Mount Kenya West, na hatuwezi kubali kwa sababu tutaangukia mtego wake. Alikuwa amepanga kugawa watu hapa Murang'a, agawe Kiambu, agawe Kirinyaga, ndio atukalie. Tukamwambia tumekuonea 18. Sisi tunataka tushikane, na ndio tumeanzisha chama yetu, kwa sababu ile ujinga tulifanya bila kujua, tulienda kwa harusi na gari ya mtu mwingine, na tukasema yurage kiaga tutigathie gari, tutigathie wiki na gari yake. Sasa tuko na chama chetu cha DCP. Mnajua chama chetu? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP, DCP, hau ni watuli, hau ni watuli. Na hiyo ndio chama yetu katika eneo hili. Alafu tutaungana na Wakenya wengine kutoka magharibi, kutoka kwa Maa, kutoka Kisii, lakini ngome ya chama cha DCP ni hapa Mlimani. Ndio tukue na chama kiko na nguvu, tukue na wajumbe zaidi ya 150 ya kuchunga mambo yetu pale katika bunge la kitaifa, tukue na maseneta zaidi ya 20 ya kuchunga mambo yetu pale katika Senate, tukue na ma MCAs zaidi ya 800 ya kuchunga mambo yetu katika county assembly. Na huyu Kasongo amepanga kuanzisha chama mingi sana. Kuna chama tayari kama ile ya Kuria, Moses Kuria, hiyo ni chama ya Kasongo. Ile ya Kiunjuri ni chama ya Kasongo. Ile ya Kabogo ni chama ya Kasongo. Iko ingine anapanga mbili kuandikisha hapa Murang'a. Mkisikia chama imeandikishwa mpya hapa Murang'a ambaye CDCP, mnajua ni chama ya nani? Ni chama ya nani? Huyu Kasongo tunamjua sana. Hata anataka kutafuta vijana wetu awasimamishe marais, ati ndio awapatie pesa agawanye kura yetu. Mtakubali? Unajua pale 1992 Moi alituchezea. Tukaenda watu ya hapa Murang'a na Kiambu na Nairobi tukafuata Kenneth Matiba. Watu ya Nyeri, Meru, Laikipia, Kirinyaga, Embu wakafuata Mwai Kibaki. Moi akapita katikati. Sisi kushaerevuka, hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakuwa na kiongozi mmoja na chama kimoja, kwa sababu kura yetu ndiyo nguvu yetu, na tukikubali atugawanye tutapata shida. No gũkũ gwitũ gũtitũraga irimũ nĩ ciekire atĩa? Kwa Waigana mũgacoka.
Mutigacokia kara harĩa gekire atia na ningĩ Mũgĩkũyũ.